Unayependa kutazama channel yangu hii ya video YouTube. Leo nina wageni hapa, nimetembelewa na kuna dada hapa, kuna kaka hapo. Leo kuna mawili matatu ya kuzungumza. Nianze na dada hapa, jinsi gani amepata wokovu ndani ya Yesu na jinsi gani Mungu amemtendea hadi ameweza kuwa namna hii, na mwanzo alivyokuwa alipokuwa kipindi bado hajaanza kusali hadi ameanza kusali, amepata faida gani kwenye kusali kumtafuta Yesu, na kipindi bado yuko yani hajaanza kutumika. Je, anaweza kutueleza yani kuna yani ladha ya kusali na ladha ambayo sio ya kusali, wapi kuna maisha mazuri na wapi kuna maisha magumu sana? Labda tumkaribishe mhusika kamili. Karibu dada, naona umetuletea na mgeni leo. Karibu dada.
Asante. Kwa majina naitwa Pendo Zakaria. Mimi jamani, kipindi nilikuwa sijaokoka kweli, nilipitia changamoto nyingi sana, lakini kwa sasa nasema asante Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu sana mpaka leo hii nimefika hapa.
Oh, hongera sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kama yapi, hebu waambie watazamaji wanaokutazama, wanaokusikiliza, ni kama hata moja tu waambie kwamba ni jambo gani kubwa aliyokutendea Mungu hadi unasema Mungu amekufanyia jambo, yaani mambo mengi kipindi bado hujaanza kusali.
Yaani changamoto zenyewe haziishi, ila shida ni kusimama tu mbele za nani? Za Mungu. Sawa, changamoto zenyewe haziishi, lakini ni kusimama tu kwa Mungu. Kwa hiyo mimi Mungu alinitoa kwenye shida. Nilikuwa kweli natenda dhambi, ila kwa sasa nimeshaacha mambo yote, kwa sababu sasa mimi Mungu ameniumba upya, amenitengeneza upya, kwa sababu unasema yani ya kwamba Mungu ni mwema sana. Jamani, jitahidini kuokoka, kwa sababu kwa Mungu kuna mambo mazuri sana.
Asante. Nahisi watazamaji mnasikiliza mazungumzo ya sister hapa, lakini kuna mgeni. Mara ya kwanza ulikuja peke yako, lakini mara ya pili umekuja na mgeni. Sijamjua kama au ni ndugu yako au ni mmeo. Labda watambulishe jamii mwanadamu aelewe, kwa sababu unajua anamuona alivyo handsome, anaweza kusema nimepata mwanaume bora, au wewe anaweza kukuta amekuja na kakake yule handsome yule, yani nikimpata yule wewe utajisikia vibaya, inabidi unamtambulisha kama ni mmeo, yule kusudi watu wajue kwamba ashamilikiwa tayari, ni mme wa mtu, wamuogope, na jinsi gani umempata yule, kwa sababu kwenye wokovu au umempata kwa njia nyingine, ili kusudi mabinti wa leo wajue kwamba kwa Yesu kuna wanaume walio bora, wenye misingi waliosimama. Ukikubali kutumika na mwanaume mzuri unapata, si wale wa mtaani ambao wanapenda bla bla. Kwa Yesu kuna wanaume bora zaidi. Kwa hiyo hebu tutambulishe huyu, watambulishe kila mtu ajue. Karibu dada.
Asante. Kwa nataka tu niwatambulishe, mimi niwaambie huyu ndo mume wangu. Kwa hiyo na yeye sasa atajitambulisha kwa majina yake, atasema mafupi.
Okay, nashukuru sana ndugu mchungaji na shukuru kwa uwepo wako na mimi kufika hapa.
Kwanza mimi najisikia faraja kwa sababu mara ya kwanza alikuja peke yake, leo hii naona amekuja na timu, kumbe kulikuwa na safu nyuma. Hongera sana.
Nashukuru.
Tunawakaribisha sana hapa, ndio channel yetu, tunapatikana kila Jumapili saa 9:30 tunapatikana, tupo live. Ukiingia mtandaoni YouTube unaweza kutupata, mitandao ya jamii yote tunapatikana. Channel inaitwa ni KTM. Unaweza kuandika KTM Seki Nyakafuru, tunapatikana kwenye channel kama hii YouTube. Unaweza kuandika tu majina yote hayo yanapatikana, au Pastor Mwinjilisti Amosi, ndipo napotumika katika kanisa la KTM kwa mchungaji Jonathan Juma, ambayo anaendelea kidini na kimaadili kama haya. Ndio maana mimi nazungumza kumuelewesha mtu hii channel ya kusudi atambue uwepo wa kumtafuta Yesu na kupata wokovu na kusimama ndani ya Yesu kuna nguvu tofauti na kidunia sana. Maana sasa hivi wanadamu wa sasa hivi tumebezi sana kwenye vitu vya dunia, tumeshindwa kubezi kwenye neno la Mungu lenye kutupatia uzima na utakatifu na utukufu. Naona umependeza kwa Yesu. Unajisikiaje kuwa namna hii ulipompata huyu? Hebu waeleze.
Nashukuru sana, nadhani nijitambulishe kwa majina.
Yes, karibu sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Christopher Kadai. Nimezaliwa Geita, nimekulia Mwanza na masomo yangu nimepata Mwanza. Kidogo cha kazi kwa sasa nipo Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Nafanya kazi zangu ndogo ndogo, biashara, pia najihusisha na mambo ya machimboni. Nimefurahi kufika hapa, nimeitwa na mke wangu na huyu ndo mke wangu.
Sana.
Nimekuja na mimi pia kuokoka. Asante sana. Nashukuru.
Karibu sana, karibu sana.
Sana.
Mungu yani hapa ni yani kila mmoja mwenye nia Mungu humbariki. Kwa nahisi Mama amefanya kazi, maana amesema wanawake fanyeni kazi kuwatengeneza waume zenu ndani zenu ili kusudi nao wapate kusimama kwenye msingi. Na hisi mama amefanya kazi yake, amekutengeneza, umeelewa, amekuhubiri hadi umeweza kuchukua maamuzi mwenyewe, au amekulazimisha kuja?
Hapana, ni neno la Mungu limeingia ndani ya roho yangu. Sasa nikaona ni vyema nije nisali na niokoke na nitubu dhambi mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni muumini wa kanisa hili, nitakuwa ninasali kila Jumapili. Kweli Mungu ameniingia, kweli Mungu ni maneno yake, nimesikia maneno yake. Maneno ya Mungu yanaponya, maneno ya Mungu ni faraja kwa kila mwanadamu. Kwangu mimi yameingia ndani ya roho yangu. Kwa hiyo karibu sana mchungaji.
Oh, asante. Je, unaambiaje jamii ya vijana ambao ni rika lako, unawaambiaje katika ndani ya wokovu na kipindi bado hujaokoka na hujapata huyu mwanamke ambaye anayemjua Mungu? Wewe umemuoa, najua kama sijui umeona unamjua Mungu au yeye alikuwa anamjua Mungu kabla ya wewe. Unawaambiaje vijana kwamba ukiwa ndani ya Yesu unajisikiaje kwa sasa?
Nadhani ukiwa ndani ya Yesu unajisikia faraja kwa sababu moja, kwa sababu ndio mwokozi wa maisha yetu. Ndio kila jambo tulifanyalo lazima umtaje Yesu, umtaje Mungu, kwa sababu ndiye aliyetuumba sisi wanadamu. Sasa sidhani kama kuna mwanadamu ambaye anaweza akafanya jambo bila kumhusisha Mungu. Lakini imani inakuja moja tu, ni kweli una imani hiyo ya kumwamini Mungu? Kwa hiyo nawashauri vijana nao pia wamjue Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyesababisha wewe uwe na uhai ndani ya nafsi yako. Ndio mmiliki wa nafsi yako, muda wowote na wakati wowote ana uwezo wa kufanya jambo juu yako. Kwa hiyo hata mke wangu pia tulikutana mimi nikiwa bado sijapata wokovu, yeye pia alikuwa ni mwokovu, lakini kulingana na usali wake na kunipa mimi faraja na kunipa maneno ya juu ya Mungu, nimeshawishika mimi mwenyewe binafsi kulingana na upeo wake aliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa na ushawishi ndani ya jamii ya watu kwa mmoja mmoja hadi mwingine, na mtu mwenyewe kushawishika kuingia ndani ya Mungu. Kwa hiyo hata mimi pia nimeamua kuingia ndani ya Mungu, nimemwamini Mungu, nimekubali kujitesa kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu.
Yaani umekubali kujitesa kwa sababu yake yeye mwenyewe. Ni vizuri. Nahisi watazamaji mnasikia ameanza sisi hapa naye, kumbe leo amekuja friend live ambao ni mke na mume. Sasa usitegemee huyu mwanamke unavyomuona yuko single, hapana. Wala huyu mwanaume usimuona anapendeza ameshamiri usijue yuko single, hapana. Wako dabu, yuko dabu, yani wako ni seti imejaa. Kwa hiyo kama unatafuta chumba hapa kimejaa. Endelea kutafuta ndugu mtazamaji, sisi ndio sisi, channel yetu tunapatikana hapa. Ninashukuru kwa sababu yeye amekiri mwenyewe, mwanzo hakuwa ndani ya wokovu, lakini mwanamke amefanya kazi yake kama nilivyotangulia awali kusema. Ametengeneza kazi ya mwanamke, uhodari kujenga nyumba yake, si kubomoa. Lakini leo wanawake wa leo wanajaribu kubomoa nyumba zao wao kwa mikono yao na kwa maneno yao ambao wanasikiliza mtaani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mimi naitwa Pastor Mwinjilisti Amosi nikisali ndani ya kanisa la KTM Seki Nyakafuru. Hapa kwa Masumbwe tunapatikana kama barabara kwenda Mdoda, hapo ndio tunatumika sasa na tawi jipya tumefungua, tuko hapo ndani ya mwezi mmoja, lakini ndani ya mwezi wa sita hapa tutakuwa na mkutano wa kutisha ambao ni mkutano wa uponyaji wa ufunguaji wa kila changamoto, uliyeteswa na matatizo mengi, magonjwa, uliyeteswa na mapepo, uliyehangaika kwa waganga, umehangaika bado hujapata wokovu wala hujapata uzima, faraja, uliyepoteza amani na moyo wako umeumizwa sana. Tunakukaribisha mwezi wa sita hapo, tutatoa matangazo ndani ya mitandaoni, tutakaribisha kila aina ya makanisa, tutashiriki pale pamoja kumtafuta Yesu aliye hai, maana tunapambana kwa sababu ya Yesu tu aliye hai. Yeye maana alitufia msalabani kwa sababu ya sisi ya dhambi zetu na akazibeba. Na kama maandiko yanasema matakatifu kabisa, ukifunua Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 7 unasema, kumbuka ulipodondoka, kumbuka ulipopotea, ukatubu leo, nami naja kusamehe dhambi zako zote. Kama alivyosema kakaangu, amekubali kumpokea Yesu kwa sababu kipindi maisha yake yalikuwa ya uraiani, ameona hayana maana, hayana thamani, amekubali kutumika na kutengenezwa.
Amekubali kufundishwa na kunyenyekea kwa Yesu, maana anaona kuna raha. Na kama kitabu kinavyosema cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4, ambao ni mstari wa 4 hadi wa 7, unasema kumbuka ulipopotea, kumbuka ulipokosea, ukatubu leo, nami nitakusamehe dhambi zako zote. Lakini usipotubu leo, naja kwako wepesi kuja kuondoa kinara chako mahali, yani mahali kilipo. Kwa hiyo kumbe usipotubu leo, Mungu anakuja yani kwa wepesi kama vile upepo. Yaani kama vile maisha, kama unavyopita upepo, anakuja kwa wepesi, anaondoa uhai wako, maana uhai wako ni upepo tu. Atakiondoa, je, ule mwili utabaki ni yani kama vile ni mkapi, takataka ile. Kwa hiyo huyu kaka niweza kusema kwamba tu ni pongezi na ni maamuzi ya mazuri sana aliyochukua kumtafuta Yesu kwa wakati sasa. Na vijana mnayotazama, nyinyi vijana mwenzetu, na mimi hata hapo mnaponitazama ni kijana mwenzenu, sio mzee, ni rika moja kabisa tunaendana. Lakini tunawaambia vijana, hebu acheni mambo ya dunia, acheni mambo ya kimataifa, mtafuteni Yesu. Huu ndio wakati wa kusimama na maombi, ndio silaha ya mwanadamu leo. Tegemea maombi, tegemea neno la Mungu, usimtegemee mwanadamu hata siku moja. Kwa hiyo mimi niseme hongera sana, umefanya kazi njema na Mungu akusaidie na akutie nguvu, usichoke. Maana changamoto ya wokovu ni ngumu, ila yapaswa kujitia nguvu. Mungu atakusaidia pamoja. Usichoke maombi masaa 24. Mungu anasema ombeni nanyi bila kukoma, wakati wote niiteni nami nitapatikana. Kwa hiyo hongera sana dadangu, ujitahidi kwa kufanya kazi kubwa uliyoifanya. Ni wachache, lakini wewe umefanya kazi hadi umeweza. Umeperform kuleta. Kwa hiyo tushukuru sana.
Asante sana.
Basi hiki ndio kipindi chetu kinaishia hapa. Tunawatakia laheri njema kuendelea kuangalia chaneli yetu ambayo inaitwa KTM Seki Nyakafulu. Unaweza kutupata kwa chaneli hiyo YouTube, mitandao yote ya jamii inapatikana. Unaweza kuandika tu KTM Seki, inapatikana. Mimi ni Pastor Mwinjilisti Amos, napatikana KTM, ndio jina la WhatsApp, mitandao ya jamii yote, nikiwa na wageni wangu hapa. Na hisi kwa mara nyingine nitakuja na wageni tofauti na hawa zaidi. Nitakuja na kina baba, kina mama, vijana tofauti tofauti, tutazungumza katika kwenye channel ya KTM Seki. Karibuni sana kwa Mchungaji Jonathan Juma ambaye ananifanya kuwa hivi, kuwa jasiri. Nina nguvu ya Mungu, sina nguvu ya mwanadamu.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Karibuni sana. Basi shukrani sana.
Asante.
Basi mtazamaji, ndivyo tunafikia kipindi chetu cha mwisho. Hapa ni ndo topic ya mwisho kabisa ambayo ni karata ya mwisho ya leo. Kwa hiyo siku nyingine nitawaletea wageni wapya zaidi ya hawa, nitakuja na wakubwa zaidi hata na kutoka nje ya Tanzania watakuwepo kwenye chaneli hii. Tutazungumza mengi ya kumtumaini Bwana, masuala mengi ya kutengeneza vijana wa leo na kuwafanya wawe sawa kusudi ili kumtafuta Yesu ajili ya maombi. Basi nikafunga kipindi hiki kwa kuachilia utukufu wa Mungu mwenye uwezo na nguvu. Baba, ninasema asante kwa neema yako uliyebariki watumishi wako waliotoka mbele zako, na kushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu wa siku zote. Uliendelea kunijenga na kunitengeneza wakati na saa na muda ujao siujui, lakini Mungu Bwana waujua. Mali nami na kuachilia utukufu na nguvu na mamlaka. Endelea kunikirimia na kunitengeneza ili nizidi kuzungumza na watu baadhi waliopotea, walioumizwa, ili Mungu kawajenge na kuwarejesha. Ni kupitia jina la Yesu lenye nguvu na uweza, uliyebeba majukumu yetu, nasi tupo tayari kujitengeneza kwa sababu wewe ni mwokozi wa maisha yetu, ndiyo atupa uzima na wokovu. Mungu utulinde katika rehema zako, tunakuomba kupitia jina la Yesu, amen.